Exclusive.
Hii hapa ni D Exclusive. Mimi naitwa Winston_D5. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram. Nikukumbushe tu hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV. Usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV. Leo kwenye D Exclusive nipo na mtu mzito na mkubwa, lakini jina lake limekuwa likitajwa sana na watu wa filamu ama industry ya Bongo Movie, lakini yeye huwa haonekani. Ni mtu ambaye ana direct movie tofauti tofauti, ana jina kubwa sana kwa Tanzania hapa, lakini nikaona sio mbaya tuvamie kwenye ofisi yake. Tumemkuta yuko busy busy, anaitwa Rashid Mrutu. Tunamfahamu kwa majina hayo, lakini pia tutajua inawezekana sio majina anayotumia, tunafahamu ambayo sio. Ngoja tuzungumze naye. Shekhe, kwema? Heshima yako.
Najibuje hapo? Mtu hapo marahaba.
Awe si mkubwa, shikamoo. Kwa hiyo ulikuwa umesubiria kwanza nijiongeze.
Ndio.
Sawa, mimi nakutambua kwa jina la Rashid Mrutu. Nipo sahihi?
Of course upo sahihi. Mimi naitwa Rashid Mrutu. Mrutu ni jina letu la ukoo, jina kubwa sana. Rashid ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. So uko sahihi kabisa.
Rashid umepewa na wazazi wako lakini hawakushirikisha kwa sababu sikuwa mtoto, ulikuwa ulijui hilo jina. Kwa hiyo ulipewa pasipo kushirikishwa wewe.
Mimi naona kama nimeshirikishwa vile kwa sababu unajua nini? Yaani hilo jina mimi nalikubali afu nalipenda. Kwa hiyo naona kama wamenishirikisha vile, sijajua, unajua. Kimungu Mungu nadhani ile kuna ile passion na mapenzi unajua yanavutana.
Passion ya kulipokea.
Mama amenizaa ananipenda, mdingi ananipenda, na wakati ananipa jina ni ile hisia tu. So mimi naona kama wamenishirikisha kwa sababu nalipenda sana.
Lakini pia tunaamini hamna mzazi ambaye anaweza kumpa jina pasipo kutarajia kwamba huyu tumpe au tumgawie tu linamfaa. Wao wanakaa na kudiscuss, ndio hivyo. Kwa hiyo Rashid Mrutu walidiscuss kwamba linakufaa. Sasa mimi nataka kujua kwa nini Rashid Mrutu kwanza ana jina kubwa sana. Tunataka kujua kwa nini ana jina kubwa kuliko madirector wengine. Wapo wenye majina lakini pia miongoni mwa watu wenye majina makubwa, Rashid Mrutu una jina kubwa sana. Kwa nini?
Kupata jina katika kazi yote unaoifanya mtu ni reward, unachukua kama ni unatunukiwa. Unatunukiwaje basi nakuwa ni kutunukiwa na watu kukuappreciate. Lakini hiyo inatokana na vitu viwili vitatu. Kimojawapo kikubwa ni kujituma. Kujituma na kile unachokifanya na kujua kile unachofanya. Iko hilo inaweka katika kundi la moja. Pili ni namna nzuri unavyoishi na watu wenzako ambao unaofanya nao kazi. Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana na naweza nikasema kwamba jinsi nilivyoishi nao, mkubwa nampa heshima yake, mdogo nampa heshima yake, kwa hiyo wote tunaheshimiana na tunaishi katika mazingira hayo, na hata tunapokoseana neno samahani lipo karibu sana katika kinywa changu na katika kuleta amani. Kwa hiyo hivyo ni vitu vikubwa viwili ambavyo vinafanya mtu mpaka ukatunukiwa, yani watu waka appreciate kuwepo wako kiasi kwamba jina lako likawa liko pale.
Lakini pia kuna watu wanasema kwamba jina lako limekuwa enzi za Steps Entertainment. Kwani huko nyuma hukuwa na jina ambalo ni kubwa au hukuwa director kubwa?
Steps unajua walikuja wakati tayari mimi nina jina. Kwa sababu ilikopo situation, labda niwape situation ya Steps walivyonitafuta. Ni kwamba Steps walinitafuta baada ya mimi kupata jina, na jina mimi nilipata wakati kumeandaliwa award kubwa sana zilifanyika hapa ambazo zilikuwa zinaitwa Vinara Awards. Katika Vinara Awards tulikopo watengenezaji, unajua kipindi kile watengenezaji sinema walikuwa sio wengi sana, na ambao walikuwepo walikuwa watengenezaji sinema kweli kweli. Kwa hiyo wakati tumefanya Vinara Awards mimi nilishinda tuzo katika kategori mbili ambazo zote nilipata tuzo. Yaani niliingia katika kategori mbili afu zote nikachukua mimi. Alafu nilikuwa na watu vichwa kweli kweli, mwenyewe nilikuwa naogopa. Piga picha bora wa filamu Tanzania, na nikapata tuzo nyingine ambayo ni editor bora wa filamu Tanzania. Na kwa sababu zilikuwa tuzo kubwa, kuna watu wakatujua sasa. Mimi nakumbuka mmoja wapo ambao sasa alianza kujua na kuiangalia ile filamu yangu na kunijua ni mtu mkubwa sana ambaye alini encourage baadaye, alikuwa ni marehemu Ruge Mutahaba. Baada ya zile tuzo Ruge Mutahaba alinipigiaga alimtuma Joyce Kiria, dadangu Joyce Kiria, tulikuwa tunafanya naye kipindi. Basi akamwambia nataka kumuona huyo Mrutu. Nikaenda nikaonana na Ruge, akaniambia kwamba Umefanya kitu kikubwa sana, you are the best. Akanitia moyo na nini, lakini yote kwa sababu nini? Ya tuzo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba paka Ruge Mutahaba, unajua Ruge Mutahaba marehemu alikuwa mtu mkubwa sana, anakurecognize. Kwa hiyo labda nimalizie tu hapo kwamba anakurecognize, ina maana kwamba ushapata jina ambalo paka watu wanakutambua. Ndio steps baadaye wenyewe wakanitafuta, lakini wasinge nitafuta kwa sababu ya jina langu.
Okay. Hapo hapo kwenye bado tupo kwenye ujulikanaji wa jina lako ama unachokifanya. Kwa nini Rashid Mrutu maisha yake hayapo kama watu wengine, kwamba wengine akiwa na jina tu kidogo basi utajikuta labda Instagram huko yeye ndo yeye anajiita labda kama the king kwenye ungekuwa unajiita sasa hivi king director kwa madirector wa Tanzania, lakini Rashid Mrutu maisha yake ameweka private licha kuwa ni star, ni mtu mkubwa. Kwa nini?
Actually ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Unajua kuna utashi wa aina mbili, kuwa na jina na namna ya kulitumia ile jina lako ni vitu viwili tofauti. Mimi natumia jina langu katika ufundi. Jina langu mimi nalitumia kifundi zaidi kwamba na uwezo wa kufanya 1 2 3 na wala sio star, kwa sababu kwanza mimi niko nyuma ya kamera. Alafu kuna mastaa ambao wao wako mbele ya kamera na wanatumia ustaa wao katika namna tofauti ya wao wenyewe wanavyotaka kutumia. Na kuwa star au kutokuwa star inategemeana na wewe mwenyewe binafsi unavyotaka kuishi. Kwa mfano, mimi sihitaji watu wanione na mafans car, mimi sihitaji watu wanione navaa madude gani, sijui najitoboa, najichora matatu, kwa sababu kwangu mimi haina faida yoyote. Kitu chenye faida kwangu mimi ni kwamba imeshutiwa sinema na mkono wangu, imekuwa katika kiwango kizuri. Pale mimi ndo napopata credit, si umenifahamu? Kwa hiyo katika namna ambayo ya kuishi kistaa na kuonekana ile, mimi kwangu mimi no, me hell no. Yaani mimi vyovyote unavyoniona. Tena leo umenikuta smart, yani mimi niko hivyo.
Rashid Mrutu, nataka kujua ilifikia hatua Bongo Movie ikastuck, lakini pia we kama director mkubwa utakuwa unajua kwa nini ilistuck, labda wapi mliteleza ama wapi waliteleza.
Unajua kwanza nikisema ukiuliza ukisema wapi wameteleza, utakosea. Sema mmeteleza wapi? Mimi niko upo ndani yake. Mimi ni Bongo Movie actually.
Okay. Wapi mliteleza?
Of course, hapo uko sahihi kabisa. Tulipoteleza bana, tunapajua, na sio kuteleza tu. Mimi nadhani kwamba naweza nikasema kwamba namna tulivyoteleza, tuko katika kipindi cha kujifunza. Sisi sasa hivi tuko darasani katika kipindi cha mafunzo, kwa sababu tulikutana na vitu viwili vitatu. Moja ya kitu tulichokutana nacho ambacho ni changamoto, mfumo wa biashara ambao tulikuwa tunaufanya ulienda sehemu ukapoteza dira. Ukapoteza dira vipi? Basi naweza nikasema wakati sisi tunapata majina na tunatengeneza sinema ambazo zilikuwa zina heshima sana, ambazo zilimtoa Mnigeria, maana kipindi kwa Mnigeria ndio alitawala Tanzania, zinamtoa Mnigeria, tulikuwa tunajielewa na tunatumia skills zetu kwa nazo na passion tulikopo nayo kutengeneza sinema, tukatengeneza sinema nzuri sana. Tukaenda taratibu, tukaanza distributor anatuambia tengenezeni sinema za aina hii, tukaanza kupoteza.
Anawapangia
Of course tuna argue sasa, lakini ndo tajiri anatoa pesa. Tukaanza kidogo kusema sasa kunakwenda, anyway let's do it, let's see. Tukaanza kupoteza ule mwelekeo, hatufanyi vitu kwa vile tunavyovipenda. Tukajikuta tunaanza kuingiliwa na watu ambao sio wenye fani yao, na wao wanaona kwamba ni rahisi katika kufanya hilo. Lakini yote yanatokana katika namna ambayo imejikuta kwamba sisi tunafanana katika namna tunayotengeneza sinema zetu. Nataka kutoa mfano. Nakumbuka hapo nyuma hapo wakati tunatengeneza hiyo, kuna movie tulitengeneza mimi na mwenzangu director John Lister, inaitwa Nampenda Mke Wangu. Tulitengeneza ile movie, ni serious comedy. It's just a comedy. Tofauti na kipindi hiko walikopo watu wanaofanya comedy, wanafanya vituko, wanafanya na nini, hamna story moja iliyonyoka inayoelezea kitu. Tukatengeneza ile sinema ambayo ina theme kwamba mtu anampenda mke wake, lakini vitu wanavyovifanya na mke wake wanavyoishi kama wapendani. Sasa point ya kukumbushia hiyo ni kwamba baada ya kutengeneza ile sinema, kila mtu akaja kutengeneza ile sinema za namna ile. Ne copy and paste za serious comedy namna, wakaanza kutengeneza vile.
copy and paste.
So tukajikuta kwamba ndo tunapoenda kustuck. So kwa kifupi ni kwamba tulianza na hivyo kupoteza dira katika namna gani ya kutengeneza sinema zetu wenyewe. Kingine naweza nikasema bado ni mfumo kubadilika. Moja, mfumo kubadilika ni namna ambayo sisi tunafikisha wapi product yetu. Sisi unajua tuko tunauza DVD na CD.
Ambazo pia tulipata challenge sana na pirates. Lakini sasa mfumo unaenda kubadilika ambao unatusumbua. Kwa sababu kwanza sisi hatukuanza vizuri, unajua sinema zetu, eh? Sisi tulitakiwa tukitoka kwenye DVD na DVDs ndo tulipoanzia mwanzo. Lakini kimsingi kabisa ilitakiwa sinema tukitoa ianze kuonyeshwa katika jumba ya sinema, majumba ya sinema.
Hapo hapo nina swali kwenye mabadiliko. Sasa hivi tunaweza sema tupo ulimwengu mwingine wa digitali. Lakini pia nataka kujua kwamba wewe kama director mkubwa kwenye industry ya Bongo Movie, huu ulimwengu wa digital sawa, lakini pia na ulimwengu wa nyuma ambao kipindi watu hawajajua kutumia vitu vya digitali, kuna mabadiliko gani kwenye industry ya Bongo Movie?
Mabadiliko yalikuwepo ndio hapo katika staili hiyo sasa, na ambayo nilikuwa najaribu kuelezea tokea mwanzo hapo. Ni kwamba mabadiliko ni kwamba namna ya kuuza kazi yako ya sinema inaenda kwenye utofauti wa baada ya digitali kubadilika. Labda nikupe mfumo huo namna gani vilivyotu affect. Kwa mfano sisi tulikuwa tunatengeneza sinema zinaenda kwenye DVD na CD. Hata distributor wetu alikuwa anafanya hivyo. Na tulianza vibaya tokea mwanzo. Ilitakiwa tukianza sinema zetu kuzitengeneza basi tuzipeleke kwenye majumba ya sinema. Final product ni DVD na nini. Wakati wenzetu wanapeleka kwa majumba ya sinema, kulivyokuja digitali wakawa wanauza kupitia platform. Wakawa wanauza kupitia digitali, digital business wakawa wanafanya huko. Kuna ma application ambayo walikuwa wanatia huko namna ya kuuza hizo sinema. Zikitoka huko sasa ndio mwisho wa siku zipeleke kwenye DVD. Lakini sasa sisi wakati inaingia hiyo digitali tayari tulikuwa huko tushaanza vibaya, kwa hiyo tukawa tuna kuchange kuingia katika huo mfumo ilikuwa ngumu sana. Nikisema hivyo ni kwamba ndio kitu kimoja hapo ambacho tukafelia pale.
Sawa. Nataka kujua sasa hivi industry ya Bongo Movie ni kama sasa inaelekea kama kwenye industry ya Bongo Flava. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Familia ya Bongo Movie inaingia sasa na yenyewe kufanya kazi kwa skendo, kwamba mtu anainuka pale alipo anasema kwamba mimi ndo fulani kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini pia tumeshavizoea hivyo vitu ni kwa wasanii wa Bongo Flava. Sasa kama wewe director mkubwa, unaona je hicho kitu kitapandisha soko la Bongo Movie ama kinadidimiza soko la Bongo Movie?
Bongo Movie soko lake kupanda au kushuka inategemea na kazi nzuri tu ambazo tunatakiwa tufanye. Sasa hivi tupo katika mfumo wa kufanya biashara na platform. Platform ambazo iwe ni TV station au iwe ni application, ndo tunafanya hivyo. Na wao wote wanataka kufanya biashara sana sana, wanaoitaka sasa hivi ni kufanya series. Yaani maana kufanya zile sinema zinazoendelea ambazo zinagaiwa katika vipande vipande ambavyo vinaruka kwa wiki, kwa siku, lakini ni vipande vipande ambao ndio inaitwa series. Sasa unaweza ukajikuta kwamba bado tunafanya sisi, tuna Huba hapa ipo ambayo inaruka, tuna Rebecca iliyoisha hivi karibuni imeanza, tuna Chenga, tuna Slay Queen, umeona, tuna Sarafu, tuna kwa hiyo zipo ambazo zinafanywa hivyo sasa hivi. Mimi nachosema kuibuka sisi tunategemea kazi. Lakini kusema kwamba eti mtu atokee atengeneze beef na mtu fulani aseme mimi ndo mimi, huo ni ujinga. Mimi nitakuwa desperate. Huyo mtu kama unajua sisi sasa hivi mtu hana kazi ya kufanya, hana na nini, alafu anakumbuka alikuwa na jina fulani, alikuwa anaingiza pesa kidogo, watu kama wanachanganyikiwa, naweza nikasema. Na nimeshawaona watu wa namna hiyo wanaibuka na kusema sema maneno mimi sijui na nini, mimi. Hamna muda wa kutambiana sasa hivi. Wote tunatakiwa tutulie na tuanze kufikiria namna gani tutarudi katika ile piki yetu. Hatujarudi actually, kwa sababu hata hizo tamthilia zenyewe bado hatujatengeneza kwa kiwango ambacho tulichokuwa tunafanya sinema. Tungekuwa na tamthilia yani hapa kama 20, 25, 30, 40, yani kiasi kwamba hata hizi sinema zinazotoka nje zinazotafsiriwa zisingekuwa na nafasi. Kwa sababu sisi tuliweza kumkimbiza Mnigeria, tuliweza kumkimbiza Mhindi, sijui na nani. Sisi movie zetu zilikuwa zinaangaliwa kuliko movie yoyote. Watanzania walikuwa wanaangalia movie zetu sana.
Nikurudishe nyuma kidogo. Umezungumzia series, lakini pia wamiliki wa vyombo wamekuwa wakionekana kusapoti ama series za nje ama kazi za nje ya Tanzania. Unaona? So nataka kujua kwamba wewe kama director mkubwa na mkongwe kwa Tanzania, unaona kwamba wanalipushi labda soko, wanawaamsha wengine kwamba Watanzania bana mkeni fanyeni hivi, ama wanaua kabisa kwamba wanasapoti cha nje?
Unajua kuna kitu kimoja katika hilo. Series za nje zipo hapa tena zinatafsiriwa sasa hivi zinawekwa kwa Kiswahili ndo zinaonyeshwa. Niwaambie kwamba sisi wenyewe pengine hatupeleki kazi za maana, kwa sababu wale wanafanya biashara actually wanataka watu watazame. Angalia sasa wanapoenda na kufeli, wanaenda na kufeli kwa jambo hilo moja. Ili zionekane sana na watu wazipende, wanaingiza Kiswahili ambacho sisi tukifanya tunakiongea moja kwa moja. Mule ukiangalia unamuona mzungu alafu anaongea lafuzi kama akichaga. Unajua sometimes nakuchanganya akili. Hivi unanielewa sijui? Mimi nimeona kuna tamthilia moja imetafsiriwa mule, kuna watu wanaongea lafuzi za watu ambao mimi nawajua, nikiwaona hata sura zao hazifanani na rangi zao na wale wazungu. Lakini watu wanajikuta wanalazimika kwenda huko huko. Mimi naweza nikasema kwamba tulimuondoa Nigeria hapa na DVD zake na masinema yake baada sisi kutengeneza sinema. Kwa hiyo sisi yale ma series ni kwamba sisi wenyewe tukiwezeshwa kufanya series, yale ma series yanaondoka, yanakuwa takataka, kwa sababu kwanza mzungu pale anapokuwa na lafuzi ya Kichaga, is takataka, haina hiyo kitu. Mimi siziogopi wala sioni kwamba eti wao wanatusumbua. Ni kwamba ni swala la kuwezeshwa tu.
Kwa kumalizia, nataka kujua ni ugumu gani madirector mnaupata kwa wasanii wenu, ama ni ugumu upi ama ugumu kiasi gani mnaupata mnapokuwa kwenye I mean location na wasanii wenu?
Ugumu tunaopata mwingi. Unajua sisi ni industry ambao tunatumia nguvu nyingi sana kuisimamisha au kufanya kutengeneza sinema. Kwa ugumu lazima utakuwepo, una namna nyingi nyingi. Mojawapo ni kwamba kuna namna mojawapo ni kwamba unamtaka msanii na haujafikia katika kiwango cha yeye kuwa free na wewe kufanya kazi yako perfect 100%. Inawezekana kwamba hata ile payment labda kidogo umemuombaomba, basi ujue wewe location naye utamuombaomba pia, atakusumbua sumbua. Hiyo ipo. Na lakini ni katika wale baadhi ambao hawajitambui. Wapo ambao hawajitambui na wamekuja sijui kuuza sura tu waendelee na maisha mengine katika sinema labda hivyo. Na kingine ni kwamba tunakuwaga na challenges nyingi nyingi za location na time na namna ambayo tunakimbizana. Sometimes tunakuwaga na number of scenes ambazo tunatakiwa lazima tuzimalize kushoot kwa siku. Kwa hiyo pale ugumu unaotokea ni kwamba msanii amechoka, lakini mnasukumana sukumana kidogo mmalize. Hilo swali linatokeaga mara nyingine. Angalau kwa sisi ambao kidogo tuna uwezo wa kuschedule vizuri ratiba zetu, haitutokei mara kwa mara, lakini inatokea sana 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 kwa maproducer wengine wadogo wadogo ambao nadhani kwamba kwa kipindi hiki ndo tumewachia hii game, wanarukaruka nayo pale Kariakoo, wanahangaika hangaika nayo, wakati sisi tumetulia kidogo tunaangalia mambo yanaendaje. So hizo ni namna mbili tatu ambazo zinatokea kwa wasanii hivyo. Ila ya mwisho kabisa niweke wazi ni kwamba kuna wasanii ambao tayari wana followers wengi, wana majina makubwa ambao mimi mwenyewe na tuseme kama director au producer niliwafanya wakawa hivyo. Da, I say wanajisahau sana, wanasahau hii kazi. Naweza nikasema mpaka sasa hivi ukija ukiuangalia hata namna wanavyoigiza, wanaigiza chini ya kiwango sana, unaona kama takataka sometimes. Huyu amefikia huku.
Mfano kama nani, kwa mfano hao ambao wana followers wengi ambao unawazungumzia, mfano ni yupi, ama unaweza kummention kwamba fulani amepitia kwenye mikono yangu hadi amefikia kuwa na jina hilo hapo, kwa sababu ni mwezi mtukufu shaka tumefunga, uweze kuongea uongo, hebu tuambie,
Huu ni mwezi mtukufu. Huwezi kuongea uongo. Ila hakuna kitu kitamu kama ukasikia sauti ya mtu anapiga mama we, kwa unarusha jiwe kwenye giza tu pale, twa, ukasikia mama we. Na kama uamini, baada ya interview yule ambaye atakayepiga mama we ndo huyo huyo, mkamatie hapo hapo. Nadhani umenielewa.
unaweza kumtaja shehe?
Siwezi kumtaja, hapa nitaharibu na kusema kuharibu kwamba nitaanza ku wengi sasa nitaanza kuwa nani nani tu hivi, lakini
Wewe kama director, naamini umefanya kazi nyingi sana kwenye industry ya Bongo Movie. Kuna matukio nayakumbuka hata ukiwa kwako ukikumbuka unasema da, kiukweli hili nina enjoy kuwa kwenye industry ya Bongo Movie, lakini hili sometime huwa linanifanya nijute kuingia kwenye industry ya Bongo Movie. Ni vitu gani hivyo vitu viwili nataka unitajie?
Kwanza mimi si kujuta kuingia katika industry ya Bongo Movie zaidi ya kuwa Disappointed kidogo, sikufikia kujuta ile kabisa, kuwa disappointed kidogo. Na moja disappointment ninayoipata, cha kwanza ni serikali yetu ya Tanzania. Mimi naona kama imeamua makusudi tu kutuacha, imeamua makusudi tu kutuacha. Na hakuna kitu kingine ambacho kinanifanya mimi niwe hivyo disappointed na kusema kwamba niwe disappointed kiasi cha kufikia kujuta kuingia katika industry. Ila kuna jambo moja pia ambalo linanikeraga sana. Kuna vijana ambao wamekuja baada ya sisi kukaa kimya, wengine wamekuja waliwahi kupitia pitia nadhani chuo kikuu hivi kupatapata ka elimu ka kutengeneza sinema na nini, na kidogo kupatapata vile vi theory. Bwana, hawa jamaa wanajifanya wanatukosoa, yani kwamba wao wanajua kutengeneza sinema kuliko sisi. Bwana, hawa jamaa mimi nakutanaga nao, naongeaga nao, nawaona namna hii. Kwanza naonaga ni bullshit. Unajua ni bullshit. Kwa sababu kuna kitu kimoja, sisi wakati tunaitoa hii industry mpaka wao wanaiona, wanaweza kukosoa, ni kwamba walitakiwa kwanza kutuheshimu. Ukija ukiangalia sasa hivi ule mziki ulikuwa unaimbwa enzi zile, kama isingekuwa wakina Sugu kuuimba katika namna ambayo sasa hivi tukisikia tunasema ah bwana jamani, watu wameanzia mbali, lakini bado watu wa Bongo Flava wanawapa respect wale watu kwa kuanzisha ule mziki. Hivi kama unakumbuka ile mambo ye mambo wa sijui nani, yani ukikumbuka huko nyuma sijui ile ule mziki ulikuwa unafanya na sasa hivi tulipofikia ni kwamba hawa sasa hivi wangesema ah, wale nini kitu gani? No, wale ndio wameanzisha paka hawa kusimama. So sisi sasa hivi sisi tulianzisha paka na wao wana uwezo wa kujiita ma cinematographer, wanaweza kujiita watengenezaji sinema, wanaweza wakajiita sijui ma producer, kwa sababu sisi tulianza. Sasa wale watu mimi waga wananiboa, wana Vingereza vingi afu kazi zenyewe wanazofanya hamna, hakuna kazi wanaoifanya. Yaani ukija ukiangalia mtu una sinema ngapi? Mtu hana hata sinema moja, labda alitengeneza short film.
D Exclusive.